Wazazi wengi wanaoishi na watoto walio na ulemavu wa ngozi almaarufu albinism hukumbwa na matatizo chungu nzima, ikizingatiwa kuwa baadhi yao huwa hawana uwezo wa kifedha kugharamia vifaa na bidhaa mahususi vinavyohitajika ili kuweza kuwasaidia walemavu hao. Mzee Majaliwa Marua ni mmoja wa wazazi walio na watoto walemavu, na Majaliwa ana watoto wake wawili ambao hapo jana walipata sababu ya kutabasamu ama afueni pale walipopokea miwani na bidhaa nyinginezo za kuwasaidia kuishi vizuri na kujikinga na madhara ya mazingira haswa miale ya jua. Msaada huo ulitolewa na Daktari Barbha Choksey kutoka hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi, na wakaitaka serikali kutenga mfuko maalum wa fedha zinazofaa kuwasaidia Wakenya walio na matatizo ya aina hii.
And whether anything is there or not.
So it's almost 10 years since I'm giving my services free. I give them free glasses. And I also realized that some of them come from very poor backgrounds. Many of them are single parent children. Many live with grandparents. There are so many orphan children. So very low socioeconomic background. So I've been offering all these services for free since last 6 or 7 years. I'm also supporting education for children with albinism. So if you really want to know who Dr. Choksey is, so Dr. Choksey is a voice.